Karo wanayotozwa na walimu wakuu hata baada ya Wizara ya Elimu kuwaonya dhidi ya kuongeza karo, jambo ambalo limewafanya baadhi ya wanafunzi kusalia nyumbani kwa ukosefu wa karo. Martin Macharia na taarifa kamili.
Nikamwambia hapa hakuna kitu. Unajua niliambiwa?
Ni baadhi ya malalamiko kutoka kwa wazazi wa Nakuru kufuatia ongezeko la karo wanayotozwa na walimu wakuu hata baada ya Wizara ya Elimu ilipoonya viongozi wa shule dhidi ya kutoza karo zaidi. Hata hivyo, idadi kubwa ya wanafunzi katika eneo hilo bado hawajajiunga na shule kutokana na ukosefu wa karo na vifaa muhimu vinavyohitajika.
Mimi kama mzazi mimi nafinyika sana kwa sababu nikienda kupeleka mtoto shule kuna pesa zingine nakuta huko wameongeza, lakini hazina receipt.
Peter Tena ni mmoja wa walezi walioathirika na anadokeza licha ya mpwa wake kujiunga na kidato cha kwanza, yeye hulipa karo ya ziada kwa ajili ya miundombinu, kuboresha morali ya waalimu na miradi mingine shuleni. Aidha, Bwana Tena aliongeza kuwa karo ya ziada mara nyingi hazijasajiliwa na hutangazwa wakati wa mikutano ya wazazi.
Katika shule zile pesa tuliambiwa zitolewe kabisa katika mambo ya tuition zimerudishwa katika shule kwa majina tofauti tofauti. Ukienda kwa shule saizi kuna kiwango almost ya 10,000. Kuna pesa za kujenga, zinaitwa pesa za kujenga. Halafu kuna pesa zingine zinaongezewa shilingi 2,000. Ukihesabu hizo pesa zote zinakuja 10,000. Kama school fees ni 20,000 inakuja 30,000. Sasa tunashangaa.
Mchungaji Harrison Mwangi ambaye mjukuu wake ni mwanafunzi katika shule ya sekondari ya kaunti alisema kuwa baadhi ya walimu wakuu wana ujasiri wa kuwafurusha wanafunzi nyumbani kuchukua karo iliyo haramu.
Tunauliza CS Mwachovu na serikali yote na KNUT na TSC, wahusika ambao wamesimamia mambo ya shule, muweze kuangalia ule mpango mzuri.
Yote 9-10, wazazi na walezi sasa wanaiomba serikali kuchukulia hatua kali walimu wakuu wa shule ambao wanatoza karo ya ziada na malipo mengine ya siri. Martin Macharia, Look Up TV.
Naam.